Na unajua nimekuja kufanya nini? Carlos, maiti ya mwanangu Rina iko wapi?
Mimi toka nikiwa primary school, nakumbuka nikiwa darasa la tatu ndio nilipata award yangu ya kwanza ya acting, darasa la tatu. Na toka wakati huo nimekuwa kwa stage. Baraza ni jina ambalo nilipata wakati ule nilipokuwa nikifanya kile kipindi cha Tausi, miaka nafikiri ngapi, 20 30 iliyopita. Wengine ambao labda pengine nafanya kazi nao hivi sasa walikuwa hawajazaliwa, wengine walikuwa wamezaliwa, sasa kina mama zao ambao labda pengine waliniona wakati ule wananifahamu kama Baraza. Na hizi kazi zote ambazo nimezifanya, nafikiri nimefanya kazi zaidi ya tukisema drama series nimefanya zaidi ya drama series 20. Na si hapa tu nyumbani, nimefanya hapa nyumbani na pia internationally.
Everyone out there is trying to make money.
So kwa hiyo uigizaji ni kitu ambacho watu wengi sana wananifahamu kupitia ule uigizaji wangu, kwa sababu wakati mwingine tunasema nafika kwenye living room yako bila idhini yako. Nilipoingia Posta nilikuwa accountant. Actually an account clerk. Nilianzia pale chini, account clerk. Na nikiwa pale mimi mwenyewe nikajituma, nikajipeleka skuli, nikafanya some marketing courses, Marketing Society of Kenya, nikaendelea na zile accounting courses zangu CPA, alafu kisha baadaye nikaja nika pursue degree Moi University. Sasa ile nilipokwenda Moi University, wakati wote huu nilikuwa najitafutia nafasi ya kufanya kitengo kidogo tu ya kufanya kazi yetu ya sanaa, kwa sababu naipenda sana. Nitakwambia kitu kimoja, ukiipenda ile kazi utapata muda. Ukiipenda ile kazi utakosa sababu za kutoifanya ile kazi. Sasa mimi kila mara wakati ule ambapo labda pengine nilikuwa kazini, wale maproducer walikuja wakaona uwezo wangu kwa kazi ya sanaa and specifically acting. Sasa nilikuwa napewa fursa, kama nikitoka kazini saa 11 nilikuwa nakwenda KBC. Tunafanya rehearsals. Wakati huo nafikiri ilikuwa Tausi, kipindi cha Tausi. Hii kazi sikuitarajia. Nilikuwa katika shirika la Posta nikifanya kazi zangu za sanaa. Nilitoka Posta nafikiri mwaka 2020 June. Nilipotoka nikaamua nifungue kampuni alafu kisha nifanye hii kazi ninayopenda. Nikawachukua vijana ambao ilikuwa ni cast and crew na tukaifanya hii kazi. Tulipomaliza ama kabla hatujamaliza, nafikiri towards the end of the shoot, nilikuwa nimekaa mahali tu nikaangalia katika mitandao, nikaona gavana wangu His Excellency Abdul Swamad Sharif Nassir ameweka advertisement ya hizi positions za mawaziri na chief officers. Nikaangalia katika zile dockets zote, nikaona hapa kwa vijana nafikiri patanifaa. Kwa kuwa docket yenyewe ni Public Service Administration, nimekuwa katika public service kwa muda mrefu, nafikiri kama miaka 28, vijana, youth, gender, sports and social services. Sasa nika apply kwa kuwa nilijua na makaratasi pale nyumbani, kwa hiyo sikuitarajia, lakini nilikuwa na nia. Katika department yangu na timu nzuri. Kazi kama kiongozi ukifanya, huwezi kuifanya peke yako. Lazima uwawezeshe na ile mikono yako, miguu yako, wale ambao unafanya kazi nao uwawezeshe ili kwamba kazi iweze kufanyika. Wewe tengeza ile reli, inue ile bogi, iweke kwenye reli, isukume tu kidogo ianze kwenda na kila kitu kitakuwa kinakwenda. Nafikiri baada ya kama miezi 6, 7 hivi nitakuwa nakaa nikifurahia ile kazi ambayo tumeifanya na Mombasa itarudi sehemu ambayo inatakikana kuwa. Na familia. Kwa sasa sina mke, nilimpoteza mke wangu, na mimi nina wasichana watatu na kijana mmoja. Kijana ndio yule wa mwisho. Sasa muda nafikiri kama wa miaka 6 7 namna hii nimekuwa wanasema single parent. Kina mama sana ndio wanapenda kutumia neno hili, hawajui kuwa kuna kina baba pia ambao ni ma single parent. Nitakwambia kitu kimoja, mapenzi si kitu ambacho kinachukuliwa rahisi.
Mwanadamu yoyote yule, we are social beings, mwanadamu yoyote yule, na katika hiyo hali unamhitaji mtu karibu, ili kwamba wakati wote kama labda pengine una jambo la kuzungumzia, ukifika pale nyumbani umechoka, una mtu wa kumzungumzia. Lakini sasa changamoto ni nini? Wakija wale watu na wewe una wana pale nyumbani, inakuwa kidogo tatizo. Yeye anataka attention 100% na huku una watoto ambao labda pengine hawana mzazi mwingine wa kuwapa ile attention. Sasa mimi nikaamua, uamuzi wangu ulikuwa mwanzo niwape attention hawa, alafu ikifika ule muda labda pengine wamesimama, sasa nitamtafuta yule wa kunipapasa, tunakumaliza miaka.